Ya leo, mimi naitwa Dr. Daudi Mburuge, ni daktari wa kinywa na meno, na leo tutazungumza tena kuhusu afya ya kinywa na meno, na nitawaambia leo kwamba hasa magonjwa ya kinywa na meno ni yapi, na kama muda utaruhusu tena tutaongea namna ambavyo labda tunaweza kuyakinga. Kwa hivyo leo nitawaambia kuhusu magonjwa ya kinywa na meno. Kwa ujumla tuna magonjwa makubwa mawili hasa ambayo watu wanahangaika nayo kuja nayo mahospitali kwa kiasi kikubwa. Kuna kutoboka kwa jino, lakini pia kuna magonjwa ya fizi. Sasa leo nitaanza na kutoboka kwa jino. Ninajua watu wanaamini kwamba jino hutobolewa na mdudu. Ya, na mara nyingi wanapokuja kliniki ikitokea imefikia sasa jino labda haliwezekani tena, lazima la kutoa, anakuuliza umwambie kwamba huyo mdudu yuko wapi ili aweze kumuona, walau roho yake itulie kwamba kumbe ndio huyu alikuwa analeta taabu. Lakini bahati mbaya kunakuwa hakuna mdudu. Sasa kutoboka kwa jino husababishwa na matumizi ya sukari mara kwa mara. Tunapokula vyakula vya sukari mara kwa mara tunasababisha meno yetu kuweza kutoboka. Sasa nini kinatokea? Unapokuwa umekula sukari na mle mdomoni kuna bakteria ambao kwa kawaida wanaishi hapo mdomoni. Na ukila vyakula vya sukari, vile vyakula vya sukari wale bakteria huvitumia kama sehemu yao ya kawaida ya kujipatia nguvu. Lakini pia kwa bahati mbaya huzalisha tindikali, ambayo hii tindikali sasa ikigusa kwenye uso wa jino, ikigusa kwenye uso wa jino inamong'onyoa uso wa jino. Sasa inapokuwa imemong'onyoa uso wa jino, kwa kawaida mate yana kazi pia ya kufanya repair ndogo ndogo kama hizo. Okay? Sasa inafanya repair, lakini bado haiwezi, ule uso hauwezi kuwa kama ulivyokuwa mwanzoni. Sasa unapo tena kula tena sukari kwa mara nyingine, ile sehemu ambayo tayari ishaanza kumonyoka, ile asidi upenya ndani na kuendelea kumong'onyoa lile jino. Sasa hali hiyo itaendelea mpaka wakati fulani sasa umekula kitu kilichokuwa kigumu kidogo. Umekula zako popcorn, alafu unashangaa, mbona nimevunja jino lako? Jino lako halijavunjika, jino lako limeoza. Lilikuwa linaharibika taratibu bila wewe mwenyewe kufahamu. Kwa hiyo sasa leo ghafla tu, kwa sababu chini ya ile jino palikuwa pana mong'onyolewa, sasa pametengenezeka shimo. Ni kama vile ulikuwa unatembea sehemu ambayo katikati udongo wake ni chini katikati udongo wake ni dhaifu, umekanyaga, umetumbukia ndani kwenye shimo. Kwa hivyo huko ndiko kutoboka kwa jino. Sasa waweza kuona kwamba kuna dalili ambazo waweza kuona wakati wa kutoboka kwa jino. Mojawapo, huenda ukaanza kusikia tu ganzi. Unakunywa maji au unakula, unashangaa unasikia ganzi ganzi aina fulani hivi. Okay? Lakini baadaye itakapokuwa imesogea katika sehemu kidogo ya katikati kidogo, kwa mfano sehemu hiyo kwenye sehemu hiyo ya njano, utaanza kusikia maumivu ya muda wa sekunde chache. Tapu, unasikia pap, alafu ukiacha na yenyewe yanaacha. Lakini ikiwa hautapata msaada na huko kuharibika kukasogea kabisa karibu na sehemu hai ya jino, hapa sasa utaanza kupata maumivu ya muda mrefu kidogo. Umekula unapata maumivu makali na yanakaa kwa muda kidogo kabla hayajaisha. Okay? Ikiwa hautapata usaidizi na ikafika kwenye sehemu hai ya jino, sawa? Ikaanza kwa picha nyingine hapa. Sehemu hai ya jino ikafika kwenye sehemu hai ya jino, sasa hii sehemu ya pinki, au nikitumia modo nyingine unaweza kaona sehemu hai ya pinki hii hapa. Hapa sasa utaanza kupata maumivu ambayo hayana sababu. Okay? Umekaa tu umetulia, unashangaa jino linaanza kuuma. Na mara nyingi huuma wakati wa usiku. Umeshakula, umesali, unataka kulala, unashangaa sasa jino uko peke yako unaenda kulala, jino linakuuma. Na itauma hilo mpaka atakapofika asubuhi, linakuachia. Ikiwa kwenye hatua hiyo, maana nafahamu watu wengine ambao pia na wao ni wavumilivu sana kwa maumivu. Ikiwa kwenye hatua hiyo pia hautapata usaidizi, sasa hapa ndio pale ambapo utaona sasa mtu anaamka asubuhi, amelala vizuri bila shida yoyote, lakini ameamka asubuhi shavu lake limevimba. Ya, anakwenda hospitali akiwa shavu limevimba kabisa. Kwa hivyo hiyo ndio ni hatua ambayo sasa inakuweza kuwa hatari kwa maisha ya mtu.
Kwa sababu tayari unapokuwa umevimba uso namna hiyo waweza kuhatarisha maisha yako. Hapa ni sehemu karibu sana sehemu ya hewa, unaweza kukuzuia. Kwa hiyo unaona mtu amekaa namna hiyo na kuangalia, lakini hawezi kupumua. Kwa hiyo ni muhimu sana unaposikia dalili kama hizi ukachukua hatua. Naamini katika kipindi cha leo umefaidika na kujua ni namna gani sasa jino linaweza kutoboka na kuachana na dhana ile kwamba jino la tobolewa na mdudu. Basi mpaka wakati mwingine, kuwa na afya njema.